Nadhiri ni sadaka aina gani? Sadaka ya nadhiri ni sadaka ya hiari ambayo mtu anaitoa mbele za Bwana. Unaweza kuandika nikinukuu baba yangu mtu wa Mungu nabii wa Bwana. Nadhiri ni sadaka ya hiari ambayo wewe mwenyewe umeahidi bila Mungu kukulazimisha. Na sadaka ya nadhiri mtu anaiahidi mbele za Mungu ili Mungu amfanyie jambo. Sadaka ya nadhiri inawekwa wakati gani? Ama inatolewa wakati gani? Ama nadhiri inawekwa wakati gani? Nadhiri inawekwa wakati mtu ana uhitaji mkubwa ambao kwa akili zake na kwa ufahamu wake hawezi kuupata kwa hali ya kawaida. Mfano, mtu mmoja alimwekea Mungu nadhiri. Unajua, kwenye nyumba ya Bwana watu wengi sana tumeweka nadhiri. Baba yetu mtu wa Mungu nabii wa Bwana ni mwalimu mzuri sana. Ni nabii Mungu amempaka mafuta makubwa sana. Amefundisha watu wiki tatu zilizopita kwa habari ya nadhiri. Kuna watu tumeweka nadhiri nyingi sana. Nadhiri ya kununua vyombo, nadhiri za ujenzi, tuko nazo nadhiri zetu na hatujaziondoa, na tuziweka kwa hiari zetu wenyewe bila kulazimishwa. Na nabii akasema weka kwa kiwango kile kile ambacho unaweza kukitoa. Lakini cha kushangaza, hakuna ambaye mwingine ameondoa nadhiri yake. Baba mtu wa Mungu nabii Bwana akatufundisha akasema, akatoa mfano wa mtu mmoja anaitwa Gideoni. Alizungumza na malaika Bwana alimtokea katika milango ya Maamu. Bwana akamtokea Gideoni akaanza kuzungumza kwa habari ya maisha yake, na Gideoni akaongea na malaika wa Bwana, lakini hakuwa na uhakika kwamba yule anayezungumza naye ni malaika wa Mungu ama nini. Akamwambia, kama wewe ni malaika wa Bwana, nisubirie hapa nikuletee zawadi yangu. Tunaona Gideoni akatoka akaenda kutafuta zawadi yake. Nabii wa Mungu anasema mtu anapomwekea nadhiri Bwana katika madhabahu, inamaanisha kuna malaika wa Mungu anakuwa amesimama mbele ya madhabahu, ambao wewe umesema nitatoa kitu fulani kwa ajili ya kazi ya Mungu, nitafanya kitu fulani kwa ajili ya kusapoti. Wengine wameweka maagano hapa. Unakuta unapoacha kuileta nadhiri yako hapa, mtu wa Mungu anasema yule malaika wa Bwana atasubiri miaka na miaka hapa. Lakini unapochukua nadhiri yako na kuja kuitoa kwenye madhabahu, nini kinatokea? Yule malaika wa Bwana anaondoka, lakini moto unashuka kwenye ile sadaka, inakutana na kila hitaji ambalo umetamka juu ya ile nadhiri kwamba Baba, ninakuwekea nadhiri, hakika kama Bwana amedashushivo, ninaweka nadhiri mbele zako, utakaponisaidia nikapata milioni 1, nikapata 100,000, basi katika hizo nitaleta shilingi 10,000 ifanye kazi yako, inunue vyombo. Malaika Bwana amesubiri hapa. Na Mungu, na mimi kupitia hiyo nadhiri ambayo nimeweka, naomba unifungulie mpenyo wa kifedha. Kumbuka, sadaka ni sauti inayonena na Mungu kwa niaba ya maisha ya mtu. Hata wakati umenyamaza, haupo, sadaka inaweza kuendelea kunena. Tunaangalia sadaka ya Abili imeendelea kunena mpaka leo. Watu wengi wameingia kwenye kifungo, wamekutana na roho za mauti zimeua maisha yao kwa sababu wamemwekea nadhiri na Mungu, hawakuweza kuziondoa. Malaika Bwana anawasubiria hapa. Tunaangalia kwa habari ya Anania na Safira. Waliweka nadhiri mbele za Bwana, wakasema, Bwana, tunakutolea kiwanja, tunakwenda kukiuza, thamani ya pesa itakayotoka tutaileta katika madhabahu. Baada ya kuuza kiwanja chao walichomwahidi Mungu, baada ya hapo wamekaa nyumbani wakapatana kwa ubaya, yeye pamoja na mume wake. Wakasema, hapana, hatuwezi kupeleka kiasi chote kikubwa hiki, kwani mchungaji anajua nini tumeuza shilingi ngapi? Wakagawanya kiwango kingine, kingine kabaki nyumbani. Wote bahati mbaya, kila mmoja alienda kwa majira yake. Huyu alipofika tumepala akamwambia, hiki ndicho ulichoahidi mbele za Bwana. Akasema ndio. Kwa nini unamwambia Roho Mtakatifu uongo?
Wamekuja nyumbani, wamepita huku na kule, miguu ikienda chini.
Kumbe Yake. Maana Anania na Safira ni kweli walileta nadhiri yao, lakini ilikuwa ni nusu, ilikuwa haijafika pale. Maandiko yanasema wale watu wakaanguka na kufa, wakaamuriwa watumishi wabebe mwili waende ukazike. Akaja na mkewe na hivyo hivyo akadanganya, akaja mbele za Bwana akaanguka, akabeba mwili akaenda kuzika. Bwana tusaidie, tuwe watii kile tulichoahidi mbele za Bwana tukiondoe kwa majira yake.